Tunaona wababa walioko humu. Wewe angalia tu sura ya mbaba mmoja uliyekaa naye karibu. Unavyomuona huyu. Si alikuwa mchakazaji kabisa wa wake za watu huyu. Yaani hata ukiona tu sura unasema huyu wake za watu waliisoma namba. Lakini leo katengenezwa, ameokoka, anaanza kusema yani kwa kweli mimi kuishi na huyo mwanamke kwa kweli siwezi. Mimi sasa hivi nimeokoka bwana. Maisha yangu yamebadilika. Lakini mke wangu tabia zake kwa kweli. Wewe umesahau za kwako. Umesahau ulikotokea, ulivyozaa vitoto vingi hata mpaka leo hujavikusanya. Na wote mliookoka mkakusanya watoto wenu. Wale wote mliozaa kule nje, mwende mkawakusanye, hawana baba. Wewe ndio baba yake. Usiseme ho mchungaji nilizaa nikiwa kwenye giza. Sasa ndio umepata mwanga, kamulike. Kamulike watoto wako wote. Wote wapate baba, awe waweze kulelewa, wapate haki zao. Kama uliona raha kuruka sarakasi, matokeo ya sarakasi nayo uone raha. Sio tuna hao watoto wa mitaani hawa. Hawa watoto wa mitaani, mitaa haizai. Barikiwe sana dada yangu. Kama umechukia wenzio hela zinakuja hapa. Wewe si umechukia? Barikiwe sana mama yangu. Alafu namfanana na mama yangu saa hizi ni marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanaume mnabadilika sura ni? Hebu muangalie mwanaume yeyote macho yake. Maana wale wote waliozaa nje macho yao yana aibu. Hivi naongea natamani ardhi ipasuke, anatamani atoke hapa ndani. Usitoke mpaka nimalize. Mpaka nimalize, usiondoke hapa. Uende ukawatafute watoto wako. Ili kanisa tunataka watoto wa Sunday. Tunataka watoto wa Sunday school. Tunaianzisha hivi karibuni Sunday school ya watoto. Tunaanzisha hapa. Tuna watumishi wa Mungu wengi ambao wanaweza kufundisha watoto wa Sunday school. Tunawataka. Kwa sababu hatuwezi kuendelea na ibada ya watu wazima kama vile hatuzai. Najua hili profeti limemkuta huko huko aliko. Hatuwezi kuendelea ibada ya watu wazima kama vile watoto hatuzai. Tunao na wenyewe tunataka Sunday school. Sasa katuchukulia watoto wetu. Kama umekaa na mwanaume umeona huyu ana dalili, mwambie katuletee watoto wetu, ila uongee kwa tahadhari. Asije kakuwezeka na kofi la kipima joto. Yaani starehe afanye yeye, matukio ya starehe anataka tusiyaseme. Eti ya mchungaji hubiri kistaarabu. Yaani nikuhubiria kistaarabu, wewe umezaa vitoto ovyo umeviacha, alafu nataka tukuhubirie kistaarabu hapa, mtu mwenye kichwa kiko ovyo kabisa. Lazima nikishughulikie, nikishughulikie mpaka uende ukatafuta watoto wako. Amen. Maana ulipokataa watoto wako, huyu uliyezaa naye anaonekana ni malaya. Alafu wewe uliyefanya hayo mambo unaonekana mstaarabu. Watu wanamnyoshea mkono yule binti, huyu malaya alizaa nje, malaya. Wewe wanakupa shikamoo za siku. Umekuwa malaya mstaarabu aliyepewa heshima kwenye jamii, wakati moyoni mwako unajua, kwa sababu unamhitaji mwanamke malaya peke yake. Umalaya alifanya na nani? Na ninajua nikisema haya mnachukia, ila hamna cha kunifanya. Na mimi nitaendelea kukemea kila nitakaposimama. Hii sitaiacha. Nilihubiri mahali wakasema hatutakualika tena. Nikasema hata msiponialika mfanye kazi kutafuta watoto wenu. Ndio. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Una amani na mafundisho hata kama ni ya moto.
Ndio maana ni prophet ameona nitangulie mimi nikupeleke garage. Upigwe sipana. Mwizi aili anakuja baadaye. Tumemweka huko aendelee kupumua pumua kidogo. Anakuja baadaye hapa sasa moto utawaka. Moto utawaka. Ameniambia bwana mdogo tangulia kidogo, pasha pasha, halafu mimi nikute mambo yamekaa sawa. Baadaye moto utawaka. Ubarikiwe mtumishi. Ndio wananiaga hivi. Ukiona wazee wanaleta hela maana yake kwa heri. Lakini bado nipo. Jumanne tunaliwasha kule mpakani pale Namanga. Tunaliwasha pale Namanga Jumanne na Jumatano. Amen. Kwa tabia nyingine ambayo watu huzaliwa nayo, hasira. Umekuwa na kitoto kimezaliwa tu kichanga, kina hasira. Maziwa ya mama yasipotoka kinang'ata, utafikiri kimelipa bili. Mara kinafinya. Yaani uji ukichelewa, mama anabaki kukabembeleza, kula mwanangu, kula we, alafu huyo ndo anakuja kuwa mtu mzima, ndo anakuwa mume wako. Unaisomaje namba mama? Ndio maana kuna wakati anazira, usiseme jamani mume wangu. Mama yake aliteseka naye hivyo. Alikuwa anambembeleza, nyonya mwanangu, nyonya. Na wewe bembeleza huyo baba, bembeleza. Umempokea mama yake kubembeleza, na wewe akizira akienda kulala bila kula, mwendee pale kitandani, baba nani, amka, kula angalau kidogo. Mimi ni mke wako ujue, nimeteseka kupika ili mume wangu ule. Baba nani, amka. Endelea kulibembeleza, mama yake alibembelezaga hivyo hivyo, na wewe umepewa kazi ya kulibembeleza. Usikate tamaa, usiseme huyu mwanaume sijui uko namna gani, alizaliwa hivyo hivyo na ni hasira. Wewe huoni hata jambo dogo ana paniki, nyumba inataka kupasuka. Chakula kimechelewa kidogo, haiwezekani. Yaani chakula kwa nimeshinda hapa nyumbani, alafu hakuna kazi. Yaani chakula kimechelewa nusu saa, lisali moja tu. Umelia machozi kule jikoni kwa moshi, umejikata na vitunguu, umefanyaje? Umeteseka, unaleta chakula hapa unasema kimechelewa, mimi si. Alafu nasema huyu mwanaume imekuwaje? Ndivyo alivyozaliwa na hasira akiwa mtoto. Hivyo hivyo uji walikuwa na minya na pua ili ale, wana minya na mdomo ili, yani usingizi wenyewe kulala wanabembeleza usingizi wa kwake mwenyewe. Kwa hiyo mama, vumilia na hilo libaba lilianza kikiwa kitoto. Utapumzika akizaliwa mara ya pili. Hivyo vitabia vitakufa. Ndio maana ukisikia mtu anasema nimeokoka, alafu anazilazila, muongo, hajaokoka, ni bonge la msanii ambaye anaekti kuokoka wakati Yesu hajawahi kukutana naye. Unajua kuna watu ambao hawana wokovu ule halisi tunaosema, ni bonge la wasanii. Unafikiri ukivaa wigi unakuwa mzungu kweli? Unajua tu hapa nimejipendezesha tu, ila mimi Mwafrika kabisa. Yesu hajawahi kukutana naye. Mwingine anafikiri akishiriki hapa tu tayari ameokoka. No, kuna kuatendi hapa na kuna kukutana na Kristo. Kutana na Kristo akubadilishe. Hivyo vitabia vya zamani vife. Sasa unasema nimeokoka, kisirani kiko hapa. Uongei na mke wako wiki zima. Alafu nakuja hapa, haleluya, na mkanyaga shetani. Kakanyage kwanza kule nyumbani. Usituharibie hapa sakafu hapa, tunataka kuweka marumaru. Amen. Sasa hao ni wa baba. Hasu sikutane na kamama hakajazaliwa mara ya pili, kana kisirani, kana hasira. Kuna wamama wana hasira, Visilani hata ukikosea kidogo, mimi naenda kwetu nakusanya kwetu, sikuua. Anakusanya nguo, anaenda, huyo anaenda nyumbani, nikapumzike. Hivi ukimkuta na mama yako na yeye ameenda kupumzika, yaani kuna wamama na wengine mko hapa hata hivi na ubiri, umetokea wapi? Umetokea kwako kweli? Hujatokea kwa mama, kwa wazazi wako? Hasira. Anazira wiki zima, kamenuna tu. We mama nani? Niache. Uniache. Akimgusa kidogo Pepsi. Hivi we mama, unawafahamu wanaume au unawasikia? Na kuuliza, unawafahamu wanaume au unawasikia? Unazira, unamgomea huyo kiumbe. Yesu hana, hajaokoka, unamgomea. Subiri. Nakwambia subiri. Sunanijai una hasira, umegoma, umezira, asikuguse, asifanyaje? Subiri. Yaani unamgomea meza ya Bwana wakati unajua kuna vimakanisa vimeanzishwa huko mitaani, haviulizi ana cheti cha safari, ana cheti cha safari. Watamshirikisha meza ya Bwana mpaka seme hili ndio kanisa lenyewe. Watamshirikisha meza ya Bwana mpaka akusahau na kameza kako. Wewe unashangaa mwanaume anarudi nyumbani wala hana shida, umemziria lakini wala anapiga mrusi, analala na amani. Kashirikishwa meza ya Bwana na mikate ile ile. Waendelea kumgomea gomea kwamba mimi mume wangu akinifanyia nini na mgomea. Mgomee. Wakati wenzako wanatafuta usiku na mchana wapate wanaume, wewe unamgomea. Wakimdaka. Wewe utakuwa unafanya kazi ya kufua suruali zake na mashati. Bwana Yesu asifiwe. Mama, acha hasira za kijinga. Na ukiona una hivyo visirani vya naenda nyumbani, mimi na usiseme nimezaliwa mara ya pili. Wewe bado ni mpagani mstaarabu. Maana wapagani wa shamba ni wale ambao hawaji na kanisani. Wewe ni mstaarabu kwa sababu unakuja na kanisani lakini una upagani ndani. Ndio maana unawaza kuzira, unawaza kuacha, unaviacha vitoto vinateseka, vinaenda kula kwa majirani. Wewe umesema nienda kupumzika. Umemwacha nani hivyo vitoto ulivyozaa vimepangana hapo nyumbani? Vinaenda kula kwa majirani, vinaenda kwa, unamuuliza mama aliondoka. Kwa hiyo tuna njaa. Majirani ndio wanavisongea ugali vinakula. Halafu unauliza mama jirani, watoto wanaendeleaje? Wapo walikuwa wanakula hapa sasa hivi. Baba, watoto wa jirani ni wa kwako. Unisaidie kunitunzia. Na wewe tukisema wanaume wanawake wenye akili wanyoshe mikono, unanyosha. Wewe una akili hivyo na mahasira hayo kisilani. Tatizo hujazaliwa mara ya pili, ndio shida yako. Hapana mchungaji, wewe hujamjua tu mume wangu, msumbufu, mkorofi, sijui nani. Mimi nilikwambia kuna watu wamefaulu kufuga simba. Simba. Wamemfuga simba wanacheza naye. Kuna watu wamefaulu kufuga chui. Kuna watu wamefaulu kufuga nyoka mpaka wanacheza nao kwenye mangoma ya kienyeji. Kuna watu wamefaulu kufuga vitu vya hatari. Wewe umeshindwa kufuga mtu. Anakushindaje huyo mtu? Kama watu wamefuga simba akawasahau kwamba hao walionifuga nao ni nyama. Unashindwaje kufuga mume wako na yeye akakusahau kwamba wewe ni target la mazoezi? Mpaka kaanza kuishi na wewe kwa amani. Unajua kuna mahali unakosea. Juzi hapo nimewaambia, hamjatujulia sisi wanaume. Wanaume ni watu simple sana. Kwa nini hamuulizi tekniki kwa malaya? Mbona malaya wamemweza mmeo? Anawalipia vikoba, anawalipia madeni, anawalipia kila kitu, anawapeleka saluni. Wakati mwingine anawaagiza wachukue hela wao wenyewe. Chukua umo, chukua umo. Wewe kuna mahali unakosea.
Kuna mahali mume wako kuna vitu alivyotarajia kuvipata havipati. Na wewe unaishi humo kama dume fulani hivi. Niliwaambia ukweli, wanaume na sisi tunataka kudekezwa. Na sisi tunataka kudeka. Sasa wewe unawadekeza watoto, unaniacha mimi mtoto wako wa kwanza. Wale watoto ndio unawarusha, hey, jigi jigi jigi, jigi jigi jigi. Hizo jigi jigi na mimi nazitaka. Na mimi nataka uniambie mme wangu jigi jigi jigi, mme wangu jigi jigi, na mimi niseme hai, hai, na wewe hai. Lakini na mimi nazitaka. Wewe unapeleka jigi jigi kwa watoto ndio unawajigi jigi singoni, unawajigi jigi kwenye na mimi nataka uniambia jigi jigi jigi, jigi jigi jigi. Uone kama nitachelewa kazini, nitaziwahi jigi jigi jigi. Nikitoka mahali nakimbilia jigi jigi jigi. Nikienda wapi nataka nakumbuka jigi jigi. Nikitoka safari nataka gari likimbie nisiwahi jigi jigi jigi. Amen. Ndio. Kuna mtu ana mume wake hapa ambaye amekaa naye karibu. Punga mkono uliyekaa karibu na mume wako. Yuko wapi? Ndio huyo hapo. Hebu mpiga jigijigi uone atakavyofurahi. Wewe mpige tu jigijigi kwenye hapo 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 kwenye nani hapo, mwambie jigijigi jigi. Nakwambia atakuongeza sendo, magauni, atakupeleka tena saruni wakati nywele bado zipo. Atafanya kikubwa. Hujafanya jambo lolote wala ulimbwata. Jigijigi. Eti rafiki yangu, mdogo wangu, unafikiri akikufanyia hivyo utajisikiaje? Yaani umechoka na mikazi yako, umechoka, halafu nakuta nakwambia jigi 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 jigi. Yaani unajidai kama hutaki hivi, lakini moyoni unasema endelea. Yaani akiona unasema we acha utoto, acha utoto. Moyoni endelea, shuka na hapo kidogo, shuka na hapo chini, endelea kidogo. Jigi jigi, tuendelee. Yaani na sisi tunataka kudekezwa. Ndio, wakati nakuoa tulikuwa tunacheza kitandani, unanipiga na mto na mimi nakupiga, tunacheza hapo, unanifunua, unanifanyaje, tunacheza. Hukumbuki nilivyokuwa na wai? Hukumbuki nilivyokuwa na wai nyumbani? Kwa nini leo hii nachelewa? Hata nikifika natengwa kwenye kasofa hapo na TV. Na waona tu huko mnarusha na juu mnafanyaje? Mimi nabaki tu uko na watoto wako. Hasira. Ndio maana kuna tutoto twingine nato tuna hasira. Kanakaa kwa wazazi, kana hasira. Tulisema kuna watu wanazaliwa na vitabia vya kusingizia. Umewahi kuona kitoto kinavyosingizia wenzake? Kenyewe ndo kamedokoa mboga. Mama anauliza, nani? Sasa wakati kanajua ni kenyewe. Kamezaliwa kanasingizia, kamekuwa kanasingizia, mpaka leo hii umekuwa msingiziaji. Hata vitu ambavyo hawakufanya wenzako unawasingizia tu. Hey, yule nani anatembea naye? Una uhakika? Hapana, dalili zinajulikana. Wengine ndio wanaenda mpaka kwa prophet. Prophet, tuwe makini na wale vijana, maana nyendo zao. Kumbe kinachokusumbua, unampenda yule dada, unatamani muoe, hujamapproach, unaona kama wanakuwahi. Sasa unachelewa nini? Si uende tu. Si uende tu mwambie binti, mimi nakupenda, nataka nikuoe. Kuliko unaumia moyoni, unaamua kuchafua. Yaani nilimuona kama wako karibu hivi, kuna kitu kitakuwa kinaendelea, kuna kitu. Kumbe wivu, ulikuwa unampenda, unataka kumapproach. Si muende tu bibi binti wa watu kuliko kumchafua. Kumbe unampenda. Amen. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hivi vitabia watu wanazaliwa navyo. Kama hujazaliwa mara ya pili, vitakutesa, vitatutesa. Ndio maana tumekwambia, namaliza kwa kusema, ndio maana tumekwambia dhambi ukiendeleza bila Kubali kuzaliwa mara ya pili, hazitakusumbua wewe peke yako, zitawasumbua mpaka kizazi chako. Nimekwambia kuna laana zingine watu mnateseka nazo, sio za kwako, waliokusababisha ni wazazi. Ulipozaliwa wakakupeleka kwa waganga, wakakuchanja chanja michale, wakakuvalisha miilizi, wakafunga mingine shingoni, kiunoni, wapi. Yaani walikuwa nakukabidhi kwa mapepo, yaani mizimu kabisa. Kile kitovu wakakichimbia usiku kwenye mafiga, wakinenea, wakatamka na mabibi na mababu waliokufa, wanakuconnect kwenye mizimu. Leo unateseka nayo. Mapepo mengine yamekuvamia sio ya kwako. Ulipelekwa kwa waganga, wakakuchanja midawa, wakakunywesha, wakakufanyaje, mpaka mapepo yakapata lango la kuingia ndani. Sawa, uliteswa na wazazi wako kwa sababu hawakumjua Mungu. Wewe uliyemjua Mungu sasa tunatamani kizazi kipya kianzie hapo. Amen. Kizazi kipya kianzie kwako. Usimwache Yesu. Na wengine nimesema asubuhi, umekata shauri hapa, tumekuombea lakini hujatulia. Leo unasali hapa, kesho sijui wapi, kesho kutoa wapi. Yaani hata hujulikani wewe ni wa wapi. Mwangalie jirani yako, mwambie tuliza miguu, hapa ndio nyumbani kwako, hapa ndio mahali unapopata msosi, hapa ndio mahali ambapo Mungu anakulishia. Ndio maana unashindwa hata kukua kiroho, kwa sababu hata hujulikani ni wa wapi. Wakati mwingine sisi tunaomba mapepo yanachomoka, unaenda kwenye tuhuduma twingine wanaweka saba. Nani alikwambia kila mtu anayekuombea anatoa mapepo? Wako wengine ndio wanaweka mengine. Ulikuwa nalo moja wanakuongezea saba. Alafu narudi tena, baba uliniombea siku ya nipata kanafu, sasa ndio nimeshangaa hali imezidi. Ulienda wapi? Nilisikia wanatangaza redioni. Tulia. Mungu amekupa mahali ambapo unapata msosi wa kiroho. Mungu amekupa mahali ambapo mtumishi, unajua ni watu wachache wenye roho kama ya prophet. Umewahi kuona prophet anaita watu wengine waje kuhubiri kama hivi ametuachia hapa tunajimwaga? Anaita watu mbalimbali. Unajua kwa nini? Wengi wanaogopa kualika wengine kwa sababu ye mwenyewe ana inferiority, yani hana confidence ya kwamba kile kitu Mungu alichompa ni cha kweli na ni cha maana. Ana mashaka. Mtu mmoja alisema siwezi kumuita Mgogo kwa sababu akihubiri anaweza kuondoka na watu. Sasa mimi niondoke niende nao wapi? Mimi sina kanisa. Unajua anaweza yaani hofu za kijinga. Lakini nyie mmepata baba ambaye anatafuta diet, anatafuta msosi. Ameenda kutafuta hata Mwisraeli. Mlikuwa na habari kwamba siku moja mtakutana na Mwisraeli hapa?